Tunaendelea na Shamba Hub, dakika 48 tunamalizia malizia kwa siku hii ya leo. Tuko na Bi Beata Paulo pamoja na Rehema Chiyumbe. Hawa ni watafiti kutoka TARI, na jioni hii tumeona sio mbaya tukazungumza nao kuhusiana na utafiti wa zao la alizeti. Awali mmesema mnaangazia pia na wadudu wanaoshambulia zao la alizeti ikiwa ni miongoni mwa changamoto. Endapo mkulima akalima alizeti, ni wadudu wepi hasa mmegundua wanashambulia sana zao la alizeti? Karibu.
Asante. Wadudu ambao wanashambulia zao la alizeti wapo na wakulima wengi wametutafuta, wametuuliza, lakini nitawataja wachache. Kuna huyu mdudu anaitwa nondo, ambaye huyu mdudu ye anataga kwenye kipindi ya alizeti ikiwa na inatengeneza lile suke, alafu yale mayai yakianguliwa, vile viwavi vyake sasa vinaanza kula maua yale na punje ambazo ni changa, na itapelekea kama wakiwa wengi itapelekea mavuno kupungua shambani. Lakini pia kuna huyu anaitwa sota. Huyu anashambulia alizeti wakati ndo imeota. Ana tabia ya kukata alizeti changa, ambao asubuhi unaweza ukawa umetembelea shamba lako ukakuta iko vizuri, kesho ukirudi unakuta baadhi ya miche imekatwakatwa, kwa sababu yeye anakula sana usiku na labda alfajiri, mchana huwezi kumkuta shambani. Huwa ana tabia ya kujificha mchana, lakini na anashambulia alizeti ikiwa ndo zimeota labda wiki siku ya 10 hadi 14 pale. Alafu kuna konokono, hawa pia wanashambulia kwa kula maua ya alizeti wakati ni machanga na zile punje zikiwa changa bado. Na kuna hawa mchwa, lakini pia kuna panzi. Na ukiacha wadudu pia kuna wanyama ambao tunasema ni wanyama waharibifu, ambao wanyama hawa ni ndege, lakini pia na panya hasa shambani. Lakini panya pia ni mharibifu mazao yakiwa store, umeshavuna umeweka store, kama store yako haiko vizuri, wakishafanikiwa kuingia au mtoi, yani umtoi unakuta tu zimeshapukuchuliwa.
Anapita pale. Najua.
Ndiyo, kwa hiyo hao ni baadhi ya wadudu na wanyama ambao ni waharibifu
Yeah. Sawa, mkulima akikutana na changamoto kama hizo anatakiwa achukue hatua gani
Kwa kweli mkulima kwanza akishalima akipanda asione kwamba kazi imeisha. Lazima kila wakati awe ana tabia ya kutembelea shambani kwake kuona mazao yake yanaendeleaje. Ndo anaweza akakuta labda yako vizuri, au kama akikuta changamoto hizo za wadudu. Siku hizi kuna madawa mengi tu na makampuni mengi yanatengeneza madawa ya kwa ajili ya
kumaliza ya changamoto ya wadudu na okay.
kumaliza hii changamoto ya wadudu. Kwa maana atapulizia na wadudu wale wataondoka au watakufa. Kwa hiyo anashauriwa kwamba akaonane na bwana shamba, kwa sababu sio kila dawa inaweza ikatumika kwa kila mdudu, anaweza akawa na dawa ambayo inamfaa. Ndio.
Sawa, tofauti na meseji za Niunge, kuna mtu ameuliza kwa huku kwetu Rungwe ni mbegu ipi ambayo inafaa kulima ya alizeti? Rungwe kama Rungwe. Tukuyu hiyo.
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni mbegu ambayo inafaa Rungwe, kwamba mbegu zote ambazo zimefanyiwa utafiti zinafaa katika maeneo yetu yote, kwa sababu ukizingatia zile ikolojia zake kwamba nyanda za juu kusini tunalima na kuzingatia udongo wa eneo husika na joto. Kama joto lipo kati ya nyuzi sentigredi 15 mpaka 34, mtu huyo kwamba mahali kule anaweza akalima rekodi, anaweza akalima Tarina 2019, akalima Tarilo 2019 na bado zote zikafanya vizuri katika maeneo yale, kwa sababu ni maeneo ambayo yanakubali kwenye kilimo cha alizeti.
Sawa sawa. Kuna kingine huko kabla tujaagana nao?
Oh, of course tumejaribu kugusa kila mahali, lakini nafikiri ni muda sasa wa kutufahamisha kama mkulima anatamani kuwafikia ninyi. Unajua kuna baadhi ya watu inawezekana ndo sasa hivi wanasikia kwamba kumbe kuna ndugu zetu TARI wanafanya tafiti ya zao la alizeti. Namna gani watu wanaweza kuwafikia ni ninyi?
Asante sana. Kuna njia mbalimbali ambazo wakulima wanaweza kutufikia sisi watafiti wa TARI kwa Tanzania nzima.
Okay. Sawa.
Kwenye vituo vyetu wanaweza wakaja moja kwa moja kwenye kituo chetu cha utafiti kwa upande wa nyanda za juu kusini, ambapo kikuu kipo hapa Uyole, lakini pia kuna vituo vidogo ambavyo pia bado navyo tunavifanyia utafiti maeneo yale, kuna wataalamu wako pale. Lakini pia wakulima wanaweza kutufikia kwa njia mbalimbali, hasa zaidi tunakuwa pia kwenye maonesho ambapo utakuta tunaonesha teknolojia mbalimbali za kilimo za mazao mbalimbali. Kwa hiyo kukiwa na maonesho ya kilimo wanaweza kutufikia pale na wakapata taarifa sahihi zinazohusiana na kilimo cha mazao yote ambayo tunafanyia utafiti. La nje ya maonesho, lakini pia huwa wanaweza wakatupigia hata simu moja kwa moja.
Okay.
Wanaweza katupata na tukawapa taarifa sahihi kabisa. Na wakulima wengi sasa hivi wameamka kupitia maonesho ambayo yamekuwa yakifanyika, wamekuwa wanapiga simu na wengine kwa upande wa mbegu wanafata moja kwa moja kwenye taasisi ya utafiti, kwa sababu wanakuwa na uhakika nazo kwa mahali pale kwamba zimefanyiwa utafiti na zina sifa zile ambazo wanazihitaji. Ndio.
Okay. Na namba ya simu umezungumza, unaweza ukahitaji hiyo namba ya simu?
Namba ya simu wanaweza kupiga kwa simu ya watafiti ambao tupo hapa.
Okay. Ya, basi mnaweza kushare nao hao waweze kuwatafuta.
Ndio. Simu ya Rehema Chiumba ni 0782 39 39 78.
82 39 39 tena 78.
Ndio.
Urudie tena Rehema.
0782 39 39 78.
Okay. Okay. Beata
Namba zangu ni 0757 83 77 78.
83 77 78. Urudie tena.
0757 83 77 78.
Okay. Rehema, kuna kipindi fulani waziri wa kilimo alizungumza kuifanya pale kwenye viwanja vya Nane Nane kuwa sehemu ya shamba darasa muda wote.
Ndio. Ndio.
Na ninyi TARI mlitaja kwamba wadau wakubwa sana. Vipi mna sehemu yenu mpaka sasa hivi mtu akiingia Nane Nane anaweza akapata taarifa nyingi za kilimo?
Asante sana. Mpaka sasa tunaendelea pale kwenye viwanja vya Nane Nane. Kuna habu yetu ambayo inaendelea, kuna mazao ya aina mbalimbali, teknolojia mbalimbali za kilimo ambazo tunazifanyia utafiti pale TARI zipo.
Okay. Okay.
Ndio, ambapo mhusika yupo pale, ukifika hata wakulima wao wamefika, watapata taarifa sahihi kabisa zinazohusiana na kilimo.
Okay.
Ndio.
Namna utaratibu mgumu ni ile geti la mwanzo ama ni geti gani?
Ni geti la mwanzo kabisa.
Lile ambalo kwa wanaingilia watu eh?
Ndio.
Okay. Sawa.
Tuna haja na sisi kuenda kule.
Kabisa. Na tulisema wiki hili ijayo
Karibuni sana.
Wiki ijayo.
kuanzia Jumatatu kesho ni lazima tufike
Basi jamani, sisi tuwashukuru sana.
Asante.
Asante.
Ya, tunashukuru kwa ushirikiano wenu, lakini pia tunaamini hata msikilizaji naye hajatoka kapa, kuna kitu ametoka nacho.
kabisa.
Hizo namba ambazo zimetajwa ni vizuri ukapiga simu kwa ajili ya kupata maelekezo na kupata elimu, usipige kwa ajili ya kupata habari nyingine, kwa sababu tunaamini tupo kwenye kazi zaidi. Kwa hiyo piga hiyo simu na uweze kupata elimu, uweze kuelimishwa. Mwisho wa siku tutakutana kwenye Shamba Hub Jumapili ijayo kuanzia saa 12 mpaka saa 1 za usiku. Lakini ule mwendelezo wa elimu ya zao hili la alizeti utaupata pia Jumapili kuanzia saa 12 za jioni. Usikose kuendelea kutusikiliza.
Yeah. Na of course mimi naitwa Innocent Josia.
Mimi naitwa Praxeda Mburu.
Wasiache kutufuata kwenye Instagram page yetu.
Of course tunapatikana kama shambahub_tz. Huko ni Instagram na YouTube tunapatikana kwa jina hili hili la Shamba Hub. Hizi message zote ambazo mmeandika huku za kuunganishwa na wakulima na kupata taarifa zote tunazifanyia kazi muda si mrefu.
Okay.